Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Nabii Komando Mashimo, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu baada ya kitu ambacho kinaendelea kule Kenya. Bila shaka wengi mnafahamu vurugu zinazoendelea pale nchini Kenya. Nikaona nimtafute mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo, anazungumziaje vurugu ambazo zinaendelea pale Kenya? Yeye aliona ama hajaona, yeye kama mtumishi wa Mungu? E bwana Mashimo, shalom.
Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina. Habari ya huduma?
Habari ya huruma ya huduma.
Habari ya huduma.
Habari ya huduma ni njema, ninamshukuru Mungu, naendelea vyema kabisa, nina furaha tele. Mwezi wa 4 ninakwenda Dubai kwenda kupumzika kidogo.
We, Dubai.
Hey, mambo ya nabii mkuu hayo.
Na hiyo huenda ikawa ni kwa mara yako ya kwanza kabisa kwenda nje ya Tanzania.
We. Kwenda Dubai ni mangu ya kwanza. Lakini kwenda nje ya Tanzania nimeenda nchi kama 4-5 hivi. Umeelewa vizuri? Na mwaka jana nilienda Kenya pia kwa Isaya nabii mkuu Mheshimiwa Joda hivi. Yeah.
Sawa. Bila shaka unafahamu kabisa vurugu ambazo zinaendelea pale nchini Kenya. Wewe kama nabii umeonaje vurugu ambazo zinaendelea pale nchini Kenya? Karibu.
Yeah, okay. Kinachoendelea Kenya mimi nakijua na lengo nalijua. Kinachoendelea pale Kenya, watu wanasema vitu vya kipumbavu, mara njaa, mara mfumuko wa bei. Issue sio hiyo.
Wewe kama nabii uliona nini?
Mimi ni mbeba maono. Kuna vitu vingi. Kwanza kumbuka mimi ndio nilienda Kenya mwaka jana mwezi wa 9, nilienda kupeleka mvua kwa tamko la nabii mkuu, na nikatoka tarehe 30 mvua ikaanza kunyesha. Mvua ikaanza kunyesha Kenya, na Kenya ina chakula kizuri. Na sasa mvua inanyesha kila sehemu. Hicho sio njaa. Kinachotokea kwamba wanatafuta visingizio ili kufanikisha ujumbe wao. Huyu Mheshimiwa Raila Odinga baba alichokifanya sio kizuri
Odinga.
Lakini Watanzania pia tujifunze kwa Kenya kwamba Watanzania tunayo amani, hatuna haja ya kutafuta amani, tunatakiwa tuitunze na kuilinda amani yetu sisi wenyewe. Kwa Wakenya wasipokuwa macho, watakuta wanaingia kwenye shida ambayo inasababishwa na uchu wa madaraka.
Labda ni nani ambaye atasababisha Wakenya wawe na macho?
Mwenye kusababisha Wakenya na macho ni mimi kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Na zaidi ya yote macho ambayo mimi nitasababisha na macho kwa sababu moja tu, wataona.
Una mpango wa kuwafungua macho wa Kenya?
So na mpango, naenda.
Unaenda Kenya?
Naenda kuonana na Raila Odinga. Naenda Nairobi kumuona Raila Odinga. Nataka nizungumze naye machache.
Kae naye chini.
Nimueleze mambo haya. Wanachokifanya sio kizuri. Kinarudisha nyuma uchumi wa Kenya, kinarudisha nyuma amani ya Kenya, na kinapoteza ongezeko la kipato cha Wakenya. Mheshimiwa William Ruto, ikulu yake iko wazi. Kama hivyo ungana namna hii kumshambulia William Ruto, ndivyo watakavyotawanyika. Kwenye uchaguzi waliungana wakashindwa. Na mimi ni mmoja ambaye nilitoa unabii wa kwamba Odinga atakuwa rais. Sinakumbuka?
Lakini unabii wako uligonga mwamba.
Haujagonga mwamba. Ninafuata maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Ulisema kwamba Raila Odinga ndiye atakuwa rais wa Kenya, lakini unabii wako ukagonga mwamba.
Unabii wangu haujagonga mwamba.
Nakumbuka ulizomewa.
Hata kama nikizomewa, na ndio maana naenda kusema unabii wangu haujagonga mwamba. Mungu anasema nitafuteni, walionitafuta kwa bidii wataniona, na wapenda wanipenda, na walionitafuta kwa bidii. Mheshimiwa Raila Odinga hataweza kuwa rais wa Kenya, hata akifanya mapinduzi, na akijaribu kufanya mapinduzi ya nchi hatofanikiwa.
Haitatokea Odinga kwa rais.
Haiwezi kutokea.
Maisha yake yote.
Labda baada ya wewe kwenda pale Kenya ukaonana na Raila Odinga, neno gani ambalo alikwambia wewe kuhusu kuwa rais?
Mimi ndiye ambaye nibeba maono yake.
Kwa hiyo Nabii Komando Mashimo ndiye ambaye umebeba maono ya Odinga.
Ya Odinga. Na nimetoka mwaka 2017 na mshauri. Kwa Odinga ni kweli wa Kenya wanampenda na watu wengi, lakini hana roho ya utawala.
Macho yako ya kinabii yameona.
Na ili aweze kuwa na roho ya utawala ni lazima akubali kuingia gharama. Moja ya gharama ni kutambua kwamba mimi ni nani.
Utambue wewe
mimi ni nani.
Unadhani atafanya hivyo?
Atafanya. Atafanya.
Wengi wamekuwa wakikupuuza sana Nabii Komando Mashimo, wanakuchukulia poa sana kulingana na maneno yako ambayo huwa unazungumza mitandaoni, sehemu mbalimbali. Nabii Komando Mashimo ukizungumza watu kama wanakupuuza hivi.
Wakipuuza nao yazungumza yanatokea ama hayatokei?
Wewe unajifunza nini?
Najifunza kwamba ndio nakubalika, kwamba mimi nipo kwenye reli ya msingi. Yeah.
Kuna wengine wakipuuzwa wanakata tamaa, lakini Nabii Komando Mashimo tunaona mzee unasonga tu.
Mimi hata nitukane, wavue nguo pale, wazomee kwamba usile hiki, mimi nitakila pale pale mbele yao.
Unasema kwamba kwanza jina lako ni Nabii Komando Mashimo, kwamba utawapeleka watu shimoni kulingana na jina lako. Sasa unaposema kwamba Odinga atapata vitu kwako, kama unashangaza umma hivi.
Ukweli unasema mimi naitwa Daudi Mashimo au Komando Mashimo. Naitwa Daudi Mashimo. Jina Mashimo ni jina la babangu mzazi. Tafasiri yake baba yangu alizaliwa kwenye madini. Umeelewa vizuri? Na thamani ndio maana pasipo mashimo huwezi kupata maji ya kunywa. Pasipo kuwa na mashimo huwezi kupata madini. Pasipo kuwa na mashimo, yani lazima utumie nini? Uingie gharama kwenye ndani ya shimo ili uchukue mali yako, uchukue faida yako.
Labda kwa macho yako ya kinabii unaona vurugu hizi zinakwenda kuisha lini?
Na nitatoa tamko. Ninazo siku 3 kutoa tamko kwa ajili ya kumaliza mzozo na ujinga unaoendelea pale Kenya.
Utatoa tamko rasmi?
Nitatoa tamko rasmi la kinabii.
Okay.
Yeah.
Unaingia kwenye maombi rasmi kabisa ama tu utatoa tu?
Sina sababu kuingia kwenye maombi, nina sababu ya kumuuliza Mungu.
Okay.
Ili Mungu anijibu.
Sawa sawa.
Mungu niseme hiki, nifanye hiki, Mungu ataniambia.
Mimi nikupe hongera sana Nabii Komando Mashimo. Naona kabisa sasa hivi una shine kweli kweli baada ya kukubalika kwenye ngurumo ya upako.
Unajua nabii mkuu ni baba wote. Amekuwa ni baba wa mfano wa kuigwa. Hebu fikiria. Tarehe 8 ya mwezi wa pili amenipa milioni 11 laki tano.
Nabii mkuu
ya kwa ajili ya huduma tu.
Milioni 11
na laki tano. Na ukisema toka baba one clip yangu ya kuhubiri injili mtaani mpaka sasa nimepokea mashilingi milioni 27 na kitu hivi.
Milioni 27 Umeshakula za nabii mkuu.
na kitu. Umeelewa vizuri? So nimekuwa nimezipokea kwa ajili ya utumishi.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Jumlisha ile ndinga ile.
Sasa achana gari milioni 26. Ni shilingi ngapi unapata pale? Sasa kuja safari kwenda Dubai. Mwezi wa 4 kwenda Dubai.
Mwezi wa 4 safari ya Dubai.
Wiki moja kwenda kula bata. Mwezi wa 4 na kwenda Dubai. Na kwenda kula bata. Kwa wiki moja. Sasa nisipomkumbuka na kumshukuru nabii mkuu, namshukuru nani? Maana Mungu anafanya kazi ndani ya nabii mkuu. Ameinvest nguvu zake. Ndio maana nabii mkuu ana upendeleo. Hana makabila, haangalii dini, wala uzehebu, na anasaidia watu wengi sana. Mimi ni nani?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.